Sana. Walizani mimi ni dhaifu. Sasa nataka niwaoneshe rangi yangu ya kweli.
Oliver, kutokana na hali halisi ilivyokuwepo kwa saizi, mambo yameshakuwa chembwele. Yule mtoto anatakiwa afe. Kwa hiyo hapa nimekuja na sumu hii hapa. Unatakiwa umwekee.
Mbona imekuwa ni haraka sana hivyo? Uone kama tutashtukiwa? Unajua fika kuwa issue hadi mke wako anaifahamu. Na mipango yetu kashaijua. Leo hii huyu mtoto aje afe tu ghafla. Uone kama hatutamkuwa kwenye mikono ya polisi mimi na wewe. Unafikiri mke wako atakuacha wewe? Eti kisa ni mume wake. Na ukizingatia anajua machafu yako yote. Mama, tungevuta subira kwanza.
Oliver, naona unaanza kunigeuka. Kumbuka tumepanga mipango hii toka muda mrefu sana. Lakini kwa sasa hivi naona kabisa unaanza kunigeuka. Hii sumu nakupatia ukampatie mtoto afe leo. Na usichelewe, na unapomwekea hakikisha unakuwa makini sana. Si unanielewa? Ili jambo tunalolifanya ni zito sana. Jamii ikisikia itakuwa balaa. Kwa shika hii hapa.
Kumwekea hii sumu mtoto sio kazi. Kazi itakuja pale atakapopoteza uhai wake tu ghafla. Na ikiwa tetesi tayari zishasambaa, mimi na wewe tutadumkia kwenye shimo moja. Kwa nini tusivute tu muda kidogo? Na kisha baadaye ndio tutamwekea hii sumu.
Oliver, nisikilize. Fanya kile nilichokwambia.
Zendaya,
Abe mama.
njoo mwanangu. Zendaya mwanangu. Nakuita uje kula chips, nakuletea chakula naomba.
Sasa mke wangu, unanifukuza mimi niende wapi? Na kati tayari mimi nishapazoea hapa, tushazoeana mimi na wewe ni mke na mume. Leo hii unanifukuza. Na kati ya masuala yanazungumzika. Na alafu mke wangu, swala mimi la kunifukuza sio solution. Solution ni kukaa chini tumalize tatizo. Tujue tatizo ni nini.
Oh, kama ulilijua hili, kwa nini umenisaliti mimi ukaenda kutembea na mke wa kakaangu? Eh? Najua sawa hili linazungumzika, lakini mimi siwezi kukusamehe. Ninachotaka unipishe hapa ndani kwangu.
Mke wangu, hivyo vyote ulivyozungumza ni vya kweli. Hakuna hata kimoja cha uongo. Lakini hayo yashapita. Sasa tuangalie kwamba ni kitu gani ambacho mimi naendelea nacho kuanzia saa hizi. Lakini saa hizi sasa mimi mtoto wa watu mimi.
Nikaanza tena maisha mapya. Nawezea wapi? Na nishazoea hapa mimi kukaa hapa bure kama jinsi ulivyoniambia nyumba ya kwako sijui. Sasa mbona unataka kunifukuza? Sina maana mimi sasa mimi haunipendi au si? Au ulikuwa ushapanga muda mrefu unifukuze?
Momo, unajua fika kwamba hii nyumba ni ya kakaangu. Eh? Kanipa mimi, yani nimekustiri tu, nimekuja kuishi na wewe humu ndani kama mume wangu. Lakini unakuja kunifanyia vituko kama hivi. Eh? Hivi unaona hiyo inakuingia akilini kweli? Nisikilize sasa kwa makini. Nakupa masaa 6, huo ushanipisha hapa ndani kwangu. Sina la ziada zaidi ya hilo. Eti wangu, mke wako afu huku unafanya uhalifu unaenda kutembea na mke wa kakaangu. Hiyo ni akili au matope? Sijawahi kuona mwanaume mjinga na mpumbavu kama wewe. Eh? Unaacha familia yako unaenda kutembea na wanawake, yani unatembea kabisa na mke wa kakaangu mimi. Eh? Wanaume wengine, aisee, ndo nimejifunza kitu. Ndo sitaki kukuona kabisa.
Aisee. Lakini sio sawa eh.
Lakini sio sawa. Ndo nishaamua sasa, nani apinge?
Zendaya mwanangu, ulipokula iko chakula hujasikia tumbo kukuuma labda?
Ndiyo mama, sijasikia tumbo kuniuma kabisa.
Yaani kweli kabisa, yani kabisa kabisa hujasikia hata nini tumbo ni kunguruma, yani hamna kabisa.
Ndiyo, kwani kuna shida?
Hakuna shida mwanangu. Nilikuuliza kutokana na kwamba umekula muda umeenda, pili kichakula tumekinunua kule Uswahilini, na yule jamaa kama gasimwamini. Ndio maana nilikuwa nimekuuliza labda unaweza kuwa umesikia tumbo, tutafute dawa mapema na namna nyingine. Ni hilo tu mwanangu.
Ndio hivyo shangazi. Mimi nimeona nije nikushirikishe kwa hili. Mimi yule mwanaume nimemfukuza, sitaki kumuona ndani kwangu kuanzia sasa hivi. Yaani yule mwanaume ana roho ya kikatili na roho ya kinyama. Katika maisha yangu sijawahi kumuona mwanaume mjinga na mpumbavu kama yule shangazi yangu.
Yaani mwanangu unanishangaza sana. Yaani mwanaume unataka kumfukuza kwa sababu gani?
Yaani kanifanyia mambo ya maajabu sana. Katembea na mke wa kakaangu Justini. Fika anajua kwamba mimi ni mke wake, pia mimi na Justini ni ndugu, mtu na dada yake kabisa. Alafu anakuja kutembea na mke wake. Eh? Shangazi, hata kama ni wewe, ungekubali hili litokee kwako kweli? Eh? Yule mwanaume kwanza ajifikirii, hana pa kwenda. Hapa mjini ni mimi ndo nimemweka. Yaani hana sehemu yoyote zaidi ya hapa kwangu. Sasa na mimi nilichofanya, sitaki kumuona kabisa katika maisha yangu. Na nikimuona nahisi hadi kichefuchefu, yani shangazi yangu. Yaani ndio hivyo tu. Sina mengine zaidi ya hayo shangazi. Ila mimi cha msingi nishakwambia.
Kama amefanya hivyo mtoto ana hatari. Lakini mimi ninavyomuona anaweza kabisa kufanya hilo. Siwezi kukataa. Kwa tabia zake yule siwezi kukataa. Na hata mimi kulivumilia hilo siwezi. Yaani ningekuwa mimi nisingeweza kabisa, siwezi kabisa kulivumilia hilo. Kama wewe unataka kumfukuza, mfukuze. Mfukuze mwanangu. Huyo ni adui kwa sababu namuona tabia zake, nasikia za chini chini tabia zake sio mzuri. Lakini na mimi kila ninavyomwangalia akipita hapa jinsi anavyonitizama macho yake, najua tu kama huyu mtoto hizo tabia ninazozisikia zitakuwa za kweli anafanya. Sasa leo ulivyokuja wewe hapa ndo unanithibitishia. Kumbe ana tabia mbaya kiasi hichi. Ah. Shangazi, hata ningekuwa mimi siwezi kuvumilia swala kama hilo. Yaani siwezi kabisa kuvumilia. Wewe shangazi, kama umeamua kumfukuza mfukuze. Mume gani asiokuwa na heshima? Mume hana hata adabu, hata athamini kama kuna mke wake. Hajui kabisa. Basi hata watu wanamwangalia jamii nzima haiogopi wala hajisikii huzuni. Mfukuze shangazi. Hata mimi siwezi kuvumilia swala kama hilo. Mfukuze tena, kamfukuze leo leo.
Aisee, inaniuma sana. Sijawahi kupata mwanaume mjinga na mpumbavu kama yule. Siwezi. Bora tu niishi tu mwenyewe na maisha yangu. Sio nimtegemee yule mpumbavu.
Wala hutojutia. Mwanaume barazuli kama yule, kukaa naye wa nini? Hana adabu hata kidogo, wa nini kukaa naye wewe? Atazidi kukudhalilisha tu. Na vizuri umeanza kusikia we mwenyewe. Hatujui jamii inayotuzunguka imesikia vipi au inajua nini kuhusu yeye. Atatutia aibu familia nzima. Kwa nini anachanganya familia kiasi hicho? Shangazi, unachelewa, kamfukuze leo. Wanasema kabisa iliwezekana leo, lisingoje kesho. Kamfukuze leo leo.
Apate akili.
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Mtoto ana adabu kama nini huyu? Mtoto mshenzi. Wanawake anafanya kama mpira.
Mama, hivi una uhakika kwamba ile ulionipa ilikuwa ni sumu?
Una maana gani kuniambia hivyo?
Nimeenda nimemwandalia yule mtoto chakula, nimempa. Lakini sasa hivi takriban masaa sioni dalili yoyote. Mtoto haumwi tumbo, mtoto halali, yani mtoto yuko busy anacheza tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia yule mtoto mpaka sasa hivi hajafa anaendelea kusurvive?
Hana dalili yoyote ile. Yaani hana dalili.
Sikiliza nikwambie.
Uone kama ndio itakuwa hatari zaidi.
Kabla dakika 15 baada ya tukio na kuwa nishafika, sawa?
Zendaya! Zendaya! Zendaya!
Mambo gani sasa mke wangu namna tunazalishana hivi mchana kabisa kweupe namna hii? Haya si masuala ya kuzungumzia ndani tu mke wangu ndo nizalilishe kiasi hichi.
We koma, kuanzia sasa hivi mimi sio mke wako. Nimekupa masaa 6 lakini bado unajizungusha hapa ndani kwangu eh? Nisikilize kwa makini. Hata ukiniona njiani nipite kama unijui. Shika begi lako, sepa na kijiji.
Sasa mke wangu mimi niende wapi?
Yaani sasa mke wangu mimi niende wapi? Naenda jalalani huko ukale makopo chini.
Kama ulikuwa unipendi ungesema mapema. Kama ulikuwa unitaki ungesema mapema oh. Kama ulikuwa unipendi ungesema mapema oh. Kama ulikuwa unitaki ungesema mapema oh.
Sikuelewi tatizo, yani uongee ukamaliza sikuelewi. Unavyoniambia kayayuka kayayukaje yani? Kayayuka umemkosa. Hebu nielekeze kwanza vizuri nikuelewe hapa.
Yaani sio kumkosa. Ninamaanisha kayeyuka mbele ya macho yangu. Baada ya kushika tu bastola ile nataka kumshuti. Ghafla kapotea. Nimemtafuta chini ya uvungu, nimetafuta ndani ya nyumba yote, simuoni Zendaya, simuoni. Nimejaribu kuita sisikii hata akiitika yani. Sijui kapotea kwa namna gani yani, na nilivyokuwa na mshuti. Basi kabisa ndo yani ushahidi yani sijui niseme nini. Yani hapa tumekwisha, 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 tumekwisha. Mimi sielewi kabisa. Yani mpaka hapa nachanganyikiwa kichwa changu. Oh.
Oliver, unataka kunigeuka tayari. Nishakuona. Kwa sababu ule muda mimi nakupa ile sumu umtilie huyo mtoto ukawa na goma goma. Umekuja kukubali mwishoni kabisa. Ukaniambia hajafa. Nikakupa plani nyingine umshuti yule mtoto. Leo unakuja unaniambia kayayuka yani. Nakuelewaje sasa kwa haraka haraka yani unavyoniambia hivi? Kayayuka nakuelewa vipi yani?
Kwa leo unaniona mimi muongo sana, si ndio? Yaani toka tumeanza ni miaka mingapi toka tumeanza kupanga hii mipango? Kila kitu kilikuwa kinaenda sawa. Leo siku hii moja unashindwa kuniamini, si ndio? Mimi ninachokwambia ni ukweli kabisa. Tutafute njia nyingine, tutafute njia mbadala ili tuweze kujua tatizo, yani tujue tutatatua vipi hili tatizo. Sio muda wa kunilaumu mimi. Mimi siwezi kukugeuka.
Basi sawa. Tuachane na hayo yote yaliyopita. Sasa hivi tunafanyaje? Kwa sababu ili swala linatakiwa likamilike leo leo. Tunafanyaje hapo sasa hivi?
Kwani nyie mnataka kuniua? Nimewakosea nini? Ah, kumbe hamnijui eh? Sasa ngojeni.